Bakorera era nabali bakorera, oh. Era nabali bakorera, era nabali bakorera, baechitakana ekere kyabo, baechitakana ekere kyabo, baechitakana ekere kyabo, baechitakana ekere kyabo. Bale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere baomoyo. Bale bare nyagitari barwarete mono, nonye n'abairi tibanya gochika barora, batarere baomoyo. Bale bare n'emechando naende menge, nonye n'endagera tibabwatie bakoria, batarere baekende, batarere baomoyo, batarere baomoyo, batarere baekende, batarere baomoyo. Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa. Era nabali bakorera, bakorera, era nabali bakorera, chitakana, era nabali bakorera, abarwaire, era nabali bakorera, abatakana, bachitakana ekerekyabo, kerekyabo, bachitakana ekerekyabo, imabaura, bachitakana ekerekyabo, intamane, bachitakana ekerekyabo. Yeah. Era nabali bakorera, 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 oh bakorera, era nabali bakorera, atinya mariga, bachitakana ekerekyabo, kerekyabo, bachitakana ekerekyabo, kerekyabo, bachitakana ekerekyabo, kerekyabo, bachitakana ekerekyabo. Era nabali bakorera, nabali bakorera, era nabali bakorera, nabali bakorera, era nabali bakorera, oh bakorera, era nabali bakorera, oye chitakana, bachitakana, kerekyabo, chitakana, bachitakana, kerekyabo, hallelujah, bachitakana ekerekyabo, bachitakana ekerekyabo.
Ya mpenzi mtazamaji, nataka nikusalimu. Ujambo, ni wakati mwema tena Ukiangalia jinsi ambavyo tumekuja safari refu kweli, upite Keumbu, sama toka Koniwa, uje Birongo, uje Keroka, uje Metamaywa mpaka hapa mahali ambapo tumefika sasa hivi. Nataka nilete dada yangu ambaye na muda mwingi sana amekuwa akitutafuta, na leo Mwenyezi Mungu amefanya jambo kwamba tupate kukutana kweli. Ni tangu tu resume our programs za kutembelea watu wetu. Nadhani kwamba unaona kila siku tunaweka vipindi. Tulikuwa tumesitisha kidogo kwa sababu ya shughuli ambayo tumekuwa nayo ya kuweka studio, na kwa sasa tunasema kwamba tumeresume. Naomba msamaha kwa wale ambao labda tulitafutana na hatukupatana, naomba msamaha, lakini kwa sasa huenda tukapatana kwa sababu tuko somehow free na tunaweza tukacapture 1, 2, 3 kwa wiki ili kuhakikisha kwamba ujumbe umefikia watu wetu, na wale wa kupata msaada wapate, wa kupata maombi wapate, na wa kupata ushauri wapate kupata. Hivyo nataka nishukuru sana. Niko na mama hapa ambaye ni mamangu kwa alika. Nataka nimkabidhi nafasi hii, tukianza tufungulie na maombi, ndo yale ambayo yote tutakayozungumza siku ya leo, tusiwe kwamba tunadanganya, na yawe ni mambo ambayo yatakayozaa matunda kwa huyu dada ambaye muda mwingi yupo kitandani akitaraji kwamba Mwenyezi Mungu naye siku moja ataweza akamkumbuka. Sijui mama kama uko tayari.
Mi nitaomba hata kwa Kikisii.
Ya, lugha yoyote inakubalika.
Sawa sawa, hivyo hivyo baba.
Mungu tu anasikia lugha zote. Yeah. Okay.
Igo tufunge macho.
Okay.
Nyasaye oito ore igoro, twagwakire ng'a mbuya mono ase eng'encho ore omuya, kwaretire abageni ase enyomba eye, na mono igoro ya omwana Wilkista bachire goteba obuya bwaye, gose ogokonya kwabo baramokonye goetera ase deputy oo. Naomba nigo ngoteba ng'a Nyasaye abasesenie naende ababae, ekiagera twabarigia ase ekero egetambe lakini baikire ase enyomba eye. Nyasaye oito omuya intwe kore amange korende aya amake aetera ase oborwoti bwa Yeso Kristo ore omobori twasabire.
Amen. Amen.
Amen.
Asante mama, asante. Kuna korosi lunch?
Bado.
Inki was ndoje karaga saa 6.
Najua ya shughuli shughuli naye.
Shughuli mingi.
Eh.
Haya, sawa. Tashukuru Mungu. Bora tu tuko afya, hatuna shida. Si watu wana fast siku kama 30 hivi.
Ivo.
So siku moja tukikosa pia tutashukuru Mungu. Basi mwanjo morigereria tiga nkwarigania ase enchera ya bene ase video ya bono twatarire korwa ase mochie Kisii town moja kwa moja mpaka Metamaywa. I think ase aye baroka ng'a Riambasa bono.
Riabore,
Riabore tari Riambasa. Riabore na Riambasa nabo ribwate obojirani.
riabore, riabore.
Aya Wilkista nabo naigwe mama ogokoroka tebango.
Mawande.
Habari ya matuko mengi.
Si mbaya, nashukuru Mungu.
Yes.
Hata kama kuna shida kidogo kidogo.
Okay.
Nashukuru Mungu nimeamka.
Okay.
Bado nipo naendelea kupigana hata kama maisha ngumu kidogo.
Okay. Yeah, Mungu yupo.
Kabisa.
Turudi nyuma kabla uje kupatana na, is it an accident?
No.
Ni nini? What happened?
Mimi nilikuwa strong.
Aha.
Nikaenda nchini Saudi Arabia kufanya kazi.
Saudia?
Yes.
Okay.
Nikakaa pale mwaka moja. Nilikuwa tu vizuri, sikuwa na shida yoyote.
Okay.
Corona ikianza nilikuwa huko.
Ulitoka huko lini?
Nimerudi last year mwezi wa 10 tarehe 7.
Aha.
Nilienda 2019 July.
Okay.
Nimekuwa tu vizuri nikiwa pale nikifanya kazi zangu.
Yes.
Nikafanya mwaka moja. Corona ikianza nilikuwa Saudi Arabia.
Yes. Okay.
Unfortunately, I was exposed kwa hiyo virus.
Aha. Ya corona?
Yes.
Okay.
Nikiwa huko.
Aha.
So ile ya kujitibu, ginger, lemon, nothing.
Okay.
Nikakaa, nikakaa, nikakuwa na hizo shida, COVID related. Sasa shida ilitokea sikupelekwa hospitali nipate matibabu.
Okay.
Venye iliniingia, bado pale unajua, sahii niko sawa, msiniogope, hata niko na barua ya hospitali.
Saizi uko sawa ama nilete mask? Uko sawa. Okay. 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 Aha.
Sasa, nikakuwa mgonjwa sana, sikupelekwa hospitali huko for long.
For long.
Nilikaa huko, sasa si nilicontract August date 5.
Okay. Yes.
Venye niliona afya yangu inakuwa mbaya zaidi, nikamwambia acha tu nirudi kwetu, hamnipeleki hospitali, virusi inaniharibu.
Sababu waswae kutopeleka hospitali nini?
Mwarabu hata akikupeleka anaweza kupeleka pale aongee na daktari upewe tu painkillers.
Only that.
Yeah.
Hivyo tu.
Ama ukiwa kwa nyumba anakuambia saa hii corona haina dawa, hata tukikupeleka hakuna kitu utasaidiwa.
Yes.
Unabaki tu, unafanya kazi, wewe ni mgonjwa.
Yes.
But nilikuwa tu nasikia there is something not right.
Okay.
Nikapigia Ministry of Health wa huko, wakaniambia ambia mdosi wako akupeleke hospitali inaitwa hivi na hivi upimwe, tujue kama bado kama iko ama hakuna.
Okay. Aha. Okay.
Kuambia ule mdosi wangu hakunipeleka. But nilikuwa tu nasikia kuna kitu imeingia kwa mwili si ya kawaida.
Okay.
Nikavumilia, but sasa ilikuwa imespread kutoka hapa kufika hapa, nilikuwa nachomeka hapa kama mwenye amekunywa acid. Nikiwaambia hawashughuliki. Kukaa like after 2 weeks, nafanya kazi nikiwa mgonjwa.
Saa hizo unaendelea kufanya kazi ukiwa mgonjwa. Hawakuogopa kwamba unaweza kuambukisha corona?
Hawa sasa walikuambia venye nilidevelop breathing issues, wakaenda wakaniletea mask na sanitizers, gloves, so hata hawanikaribii.
Yes. Lakini chakula watengenezee na kazi ufanye.
Sasa vile kuna siku karibu nikufe, hiyo ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 11. Kushindwa kupumua kabisa.
Yes.
Nawaambia wakaniambia chemsha ndimu ukunywe. Kawaambia sasa tachemsha aje ndimu, si mnipeleke kwanza hospitali juu kuna kitu haiko sawa, something is not.
Yes. So hata kama ulikuwa na corona bado ulisikia kwamba there's something, the problem has developed.
Yeah. Sasa imezidi, imetoka hapa
Sasa wewe ulikuwa unataka wakupeleke upime uone kwamba kando na corona ni nini ambacho labda kime develop kwa mwili.
nipimwe ni nini. Wakakataa.
Aha.
Nikazidi tu niko hapo, ikaspread sasa nikaanza kusikia vibaya kwa mbavu.
Balance. Aha.
Hiyo ilikuwa 29 August, nakumbuka vizuri sana.
Aha. Yes.
I faced them, walikuwa wanakula. Kawaambia there is something wrong with my lungs. My lungs are burning. Please, nipelekeni tu hosi.
Okay.
Msinipe chochote, nipeleke kwanza hospitali juu naumia. Hawakushtuka.
Aya.
I was there with burning lungs. Chest ndio hii inaniua, hawashughuliki. I'm working.
Kwa hiyo hali bado watakafanya kazi.
Hivyo hivyo, ukizidiwa unapewa Panadol. Nothing. No change.
Okay.
Sasa venye waliona ni kama nazidiwa, wakahama kwa hiyo nyumba 2 weeks.
Wakahama wakaenda wapi?
Wakaenda kwa msichana, mimi nilikuwa nakaa na mama, huyu mama mzee mzee lakini hajazeeka.
Wote.
So wakampeleka, huyu mama wakampeleka kwa msichana wake.
Wakamhamisha.
Vijana wake wanakuaga nje nje. Sasa mostly tulikuwa mimi na huyu mama na kuna vijana wake our neighbors. But sasa wakakoma kukuja kwa nyumba, wakachukua mama yao, nikabaki peke yangu.
Bado naumia.
Mgonjwa zaidi, napiga simu Kenya, nawaambia mimi nakufa tu. Hakuna usaidizi. Napigia kijana wake simu, ni jirani yetu hapo. Hachukui simu, namtext. I have the messages hata saa hii. Nilikuwa namtext namwambia please nipeleke hospitali saa hii, I'm dying. My chest is killing me. Ana blue tick WhatsApp, no reply.
Aha. And off.
Anaenda off.
Yes.
Nikakaa, wakanihesabia the 14 days. So they were like saa hii sasa walihesabu like kama ile corona venye ilimuingia, sasa labda isha dissolve.
14 days ya kukufa ama kufanya nini?
Wakarudisha mama yao. That time I was so weak, I could not do.
For the 2 weeks wamehama, walikuacha kwa nyumba, hukwenda hospitali, ulijitibu vipi?
Niliachwa peke yangu. Sijaenda. Nikaachiwa ndimu na tangawizi. Sasa nichemshe na saumu. Nikaambiwa you be taking this daily. Nikaletewa na tablets zingine za Panadol zinaitwa Fevadol. Kazikunywa.
Where do you get this corona? Because maybe our family wote hawana. We mwenyewe upo kwa nyumba utoki, ulipata corona wapi?
Wakati tulikuwa na celebration ya Eid, kuna kijana huyu mama, he lives in a different city, like tuko Nairobi, yeye like ako Kisumu.
Yes.
Huyu kijana vile alikuja Eid, alikuwa na flu like, kitu kama homa.
Okay.
And he was staying away from the family members, alikuwa analala kanyumba kako nje hivi kidogo, within the same compound.
Aha. Yes.
Sasa hakaribii wengine, lakini mimi ndo natumwa nimuhudumie. Unaona?
Sina gloves, sina mask, nothing. I just was kumhudumia bare. Unaona? So that's I doubt hivyo ndo nilipata. And hao watu wakienda shopping wanaenda kama wamevaa mask na gloves. Akileta shopping, wewe ndio uchukue kwa gari, hauna gloves, hauna any protective gear. So wewe ndio uende ubebe.
Okay.
So maybe somebody might have loaded the stuff kwa gari na labda kuna virus, wewe si uko exposed.
Yeah. Yes.
Those two, hizo ndo nashuku sana.
Locations, yeah. Okay.
Yeah. But the family members, kuna wenye walikuwa na the same symptoms, lakini wao ni wanakaa kama homa, kila mtu akajifungia kwao, wakaacha kukuja kwa mama yao, mi niko hapo.
Yes.
Mi hadi haikaliwa.
Now okay, hiyo ishatendeka the 14 days wakakuja.
Mama yao wakamrudisha.
Yes.
Akaniuliza umepona? Nikamwambia sisikii vizuri. Kwa nini hujapona? Nikamwambia sijui. Nikaendelea tu kazi. So nikafanya nikafanya kazi, ikafika September. I was getting more weak, totally weak, kichwa inakuuma, non-stop, yani mwili tu iko imebadilika sasa. Nikaona hapa nitakufa. The only option, nikiwaambia wanirudishe ofisi hawataki.
Okay.
Nitafanya aje? I had to carry my bag, nikajitoa kwa barabara.
Ukatoka nje.
Unajua Saudi Arabia, the government ya huko, huwezi tembea more than 10 meters kama hujapatana na gari ya polisi. So mi ni akili yangu iliniambia toka tu, ukipata polisi umueleze.
Ukitoka kuna watu
Huyu mama alikuwa amekaa sitting room.
ajiwezi, hawezi akafanya chochote.
Ni mama anaweza tembea ndio, lakini mi ndio.
Alikuona ukitoka. Aha.
Nikatoka nikamwambia acha nijipeleke polisi.
Aha. Yes.
Akapigia kijana wake simu, kijana wake akakuja mbio akanipata kama niko kwa barabara, navuruta bagi yangu tu chini. Bagi ni ya mgongo lakini sikuwa hata na nguvu ya kuibeba, nilikuwa navuruta chini. Kijana wake akanifuata na gari, nilikuwa nimeenda some few meters. Akaniuliza, "Where are you going?" Nikamwambia, "I'm going to the police." Akaniambia ingia kwa gari. Kama ana click, mi nikaingia tu kwa gari, nikasema hata akienda sasa aniue, after all mwili yangu iko sawa.
Naona kama umekufa tu.
I'm already ni kama nimekufa.
You're dead. Yeah.
Tukaingia kwa gari. Akanipeleka a different office ya shemeji wao. Tukafika pale, mi nikaelezea nikamwambia nataka kitu ya muhimu kwanza nipelekwe hospitali juu mwili yangu haiko sawa.
Yes.
It was on a Thursday. Wakamwambia kesho juu ni Friday, hautampeleka kesho, maybe utampeleka Saturday.
Yeah.
Nikarudishwa tena kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba hakuna mtu alishughulika.
Ukarudishwa kwa nyuma pale pale.
Pale pale, but sikufanya kazi. Mi nikaingia tu kwa room nikasema, sasa wacha nikae kwa room. Si wameambiwa ofisi wanipeleke hospitali. I will start working when I've gotten the medication juu sina nguvu hata.
Okay.
Friday, Saturday hakuna mtu anaongea. Sunday hawashughuliki. Ikafika Monday. Hiyo Monday ndio nikawauliza, hata kwa room mtu hakuji kuona kama we bado uko hai. Nikawauliza mliambiwa kwa ofisi mnipeleke hospitali nipate matibabu nifanye kazi.
Yes.
What's happening? Ndio mmoja akajitolea akanipeleka. Alinipeleka to a nearby dispensary, wakanitoa tu damu. Nikawaambia hata kabla hamjanitoa damu, the main issue iko kwa kifua, nipige x-ray.
Yeah. Nipime. Okay.
Ati mdosi wako amekataa tusipige x-ray, amesema tutoe damu. Kidogo hivi after few minutes wakakuja na karatasi wananiambia, msichana, tumeona hakuna shida, shida ni damu imerudi chini. Nikamwambia yes, damu imerudi chini. The main problem ni kwa kifua, hamjanipima. Nikapewa dawa za kuongeza damu, nikarudishwa kwa nyumba. Sikumeza hata moja juu nilijua hata kama ningekuwa na shida ya damu, but shida mahali ilikuwa main, hawajaniangalia. Nikarudi kwa nyumba, nikaendelea kazi around 4 days, nikasema hapa hapana. Nikaishiwa sasa ya kabisa 100%, I could not even wake up.
Yes.
Nikabeba tena bag, nikawaambia mi naenda, nirudishe ofisi.
Saa hizo wakati wote umefanya kazi, umefanya for how long?
Nilikuwa nimefanya mwaka moja.
Ulikuwa ushalipwa?
Mwaka moja wamenilipa.
Malipo hayakuwa na shida.
Hayakuwa na shida.
Okay.
Sasa for hizi nimewambia sasa narudi ofisi for the second time.
Mhm. Yes.
Nikajitoa tena na bag. Ule mama tena akapiga simu wakanifuata.
Mhm.
Kijana nikamwambia nataka mnirudishe ofisi, from the office, either ofisi nipeleke hospitali ama wanirudishe Kenya.
Mhm.
Huyu kijana akanifuata na gari, akaniingiza kwa gari mpaka kwa ofisi. Sasa this is the second time.
Mhm. The same office?
No.
Mhm.
Tukiwa kwa gari nikamwambia, "Mr. Sud, please don't make a mistake of taking me to the office you took me last week."
Mhm.
Juu najua ofisi yenye tulikuja tukitoka Kenya tulilala kwa hiyo ofisi.
Mhm. Mhm.
By good luck akanipeleka the office yenye nilikuwa najua.
Mhm.
Kufika hapo mi nikaelezea, nikaambiwa the only way forward it's either ukae hapa kwa ofisi mpaka ile mwaka moja yenye umebakisha ndio urudi Kenya.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia no, I'm sick, I might even die before that time comes.
Mhm.
So the only option, you help me I go back home nipate matibabu.
Okay. Mhm.
Ati what if tukutibu hapa urudi kazi? Nikamwambia no. All this time nimekuwa nikiwalilia wanisaidie nitibiwe, but they haven't done anything.
Yes. Aha.
Kasema the only option hapa nirudi kwetu.
Mhm.
Nikakaa hapo ofisi around 5 days.
Mhm.
Jua lazima wale Waarabu wakuweke exit ndio utoke nchi yao.
Yeah. Mhm.
So Mungu alikuwa side yangu because though they were saying I was pretending to be sick, I was crying day and night kuomba.
Mhm. Mhm. Yes.
Mungu alinifungulia njia.
Mhm.
Nikashtukia na kujiwa kwa hostel nikiambiwa Mwarabu wako amekubali kusign.
Mhm.
I was like, "Thank you, God."
Yes.
Mwarabu alikuja akasign.
Mhm.
Nikaambiwa sasa we ulete ticket nijilipie. I paid 56,000.
Aha. Mhm. Ulikuwa na pesa.
Nikalipa ticket. Kale kamshahara ka mwaka moja kenye umejifichia.
Okay.
Ikabidi nikalipa ticket sababu nilikuwa nataka nije nisaidiwe, naumia.
Yes. Yeah. Aha.
Nikalipa, wakanipeleka COVID test.
Mhm.
Now the mistake they did, it might be a mistake but a blessing in disguise.
Mhm. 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 Yes.
Walileta, nilipewa negative report ya COVID, but nilikuwa najisikia I'm not okay, unaona?
Mhm. Mhm. Okay. Yeah.
But maybe they gave me the negative one as in si ashalipa ticket, atoke tu aende kwao.
Yes. Mhm. Mhm. So walifanya kama makosa, walikosea mahali lakini ni njia aunge.
Mi kama makosa, lakini ingetoka positive I could be detained, unaona, singekuja.
Okay. Yeah. Aha.
But sasa wakatoa miujiza tu, ikatoka ni kama negative, nikakuja.
Ikafanyika miujiza tu. Yes. Mhm.
Might be nasema si blessing because I came knowing I'm negative, I exposed a lot of people including my kids.
Mhm. Okay. Aha.
Juu nilikuja najua sina COVID, sikai na mask.
Uko sawa. Mm. Yeah.
I landed in Kenya October date 7.
Mhm.
Sikuwa na hali wala chochote.
Mm.
The following day, date 8 October, I was in Mbagathi Hospital saa 2 asubuhi.
Mhm. Yes. Mhm.
That was my first day sasa kutafuta nijue shida ni gani.
Yes.
Since then I've been in and out of hospital, day in day out.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mbagathi nikaona sasa hapa sijasaidika, ni madawa tu kila siku, madawa madawa, x-rays kila siku.
Mhm. Mhm. Mhm.
I changed to Kenyatta Hospital.
Mhm.
Kenyatta Hospital ndo nilienda nikaelezea, wakasema lazima nipimwe kwanza wajue shida iko ni gani hii ya kifua.
Okay. Yes. Shida iko wapi? Okay.
I was tested for COVID, ikatoka sasa positive.
Mhm. Mhm.
That was in November date 21.
Mhm.
I was taken to isolation. Tukakaa isolation 5 days. I was discharged.
Mhm. Yes.
They were discharging us. Kama breathing yako iko stable, unakuwa discharged for home management.
Okay.
Since then ni hospitali tu mpaka wa leo, shida haijulikani.
Tangu wakati huo mpaka sasa. Mhm. Mhm.
Unaenda ukienda na karatasi inaandikwa post COVID, yes, haujapimwa wajue kama imeisha, lakini madawa, mimi hakuna dawa sijameza, hakuna dawa haijaingia kwa hii mwili yangu.
Mhm. Yes. Aha. Yote. Okay. Mhm.
So ikafika daktari, I was in Kenyatta the last time date 12 February, hii February imepita.
Yeah. Aha. Mhm.
Mi hutembea tu na documents zangu, nikafika pale, daktari aliangalia, akaniambia no, Hatutakuongeza dawa.
Mhm.
Juu sasa imefika mwisho. You have taken, hakuna dawa hujameza.
Every kind of medication.
Hakuna shindano hujadungwa.
Mhm.
Sasa tukupea nini ingine?
Mhm.
The only thing, either urudi kwa nyumba ukae,
Yes.
ukae tu.
Mhm.
Ukiona umezidiwa ndio urudi.
Mhm.
Sasa hiyo nimelala Kenyatta hapo nikilia kwa line, unaumwa mbavu.
Mhm. Lakini akwambia rudi nyumbani,
Lakini akiangalia list ya dawa nimetumia, hakuna dawa yenye anaweza nipea inisaidie.
zote umetumia. Kwa library yao yote hakuna dawa hujakunywa.
Hakuna dawa ya Kenyatta sijameza, antibiotics zote, analgesics zote, painkillers zote, hakuna dawa sijatumia.
Okay. Mhm. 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 Mhm.
Daktari akasema, Dr. Njuguna of Kenyatta Hospital, mimi nimeshindwa tu, tuseme tu ama ujaribu daktari mwingine.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa mgani?
Mhm.
This is Kenyatta a big hospital.
Yes.
Gani sasa niende wapi?
Mhm.
Mbagathi nilikuwa tu shida.
Mm.
Kenyatta nao wamesema wameshindwa.
Mhm.
What next?
Mhm.
That was in February date 12, nililala huko nikipita kufanyiwa lab nini nini, date 13. Nikarudi nikasema sina otherwise. I'm going back to my house.
Mhm.
Yani nilikuwa tu najisikia nimefika mwisho.
Yes.
Mwisho.
Mm.
Nothing is working on me. Hakuna dawa inanisaidia.
Mhm.
Wacha tu nirudi kwa nyumba na sitakufia Nairobi.
Yes.
Wacha nibebe na watoto wangu wawili.
Ulikuwa umeacha Nairobi ukienda Saudia.
Nilikuwa nimewacha na baba yao.
Mhm.
Nikarudi kwa nyumba.
Mhm.
Nikasema nabeba huyu mdogo niende paka kwa mama yangu hapa.
Mhm. Okay. Mhm.
Nifike hapa sitaambia mama yangu nimekuja kukufa na sitajiua because I was feeling aki ninaenda.
Mhm. Mm. Mm. Unaenda. Mm.
I came to Kisii. That was date 16 February.
Mhm. Mhm.
Nilifika hapa mamangu hatujaona tangu mimi nilitoka Saudia nikakuwa positive, nikasema sitakuja Kisii because unajua Kisii watu watakuja, "Ah, amerudi," and you will be infecting people.
Yes. Mm. Yeah, sure.
Nikasema wacha nikae Nairobi hadi ile siku nitajua nimekuwa negative, then I will visit people vizuri.
Mhm. Yeah. Aha.
Nairobi kuenda tu hospitali hakuna usaidizi.
Mhm.
Nikaamua tu hata kama hiyo corona iko, wacha niende kwa mama yangu, sina sasa otherwise.
Hauna option.
Nikabeba mtoto nikakuja.
Mhm.
Sikuambia mtu nimekuja kukufa because I was feeling like nothing.
Mhm. You are going to die.
I could not go past one week. February, no.
Mhm.
Nikafika hapa. Hata sikubeba nguo zangu mingi.
Mhm.
Kuja na nguo karibu tatu hivi nikijua nikufe tu, wasijisumbue kuendea mwili Nairobi.
Mm. Mi naenda tu kufa tu. Mm. Wanizike tu. Mm. Yes.
Nikafika hapa.
Mhm.
Nikawa nakaa hapa kulia tu 24 hours na time kama mtu anioni, machozi tu.
Mhm. Mhm. Nalia.
Kiangalia mtoto wangu ni mdogo, kulia tu.
Mm.
Sikuambia mamangu chochote ila tu tukipatana hivi ananiuliza, "Sasa unasikia aje?"
Mhm.
Namuelezea lakini simwambii mahali imefikia sasa nimefika mwisho.
Mm.
Then nikaongea na sister yangu mkubwa, kaniambia usi lose hope, sahii ni mapema.
Mhm.
Sasa ukilose hatutasaidika.
Mhm. Okay.
Kuna kazi my cousin anafanya kazi Kendu Bay, mtoto wa sister ya mama yangu.
Mhm. Mhm.
Nikampigia simu, nikamuelezea, kaniambia, "What you do, okay, hata kama umefika mwisho, panda gari kesho asubuhi Sunday, kuna daktari wa Homa Bay County, chief physician wa huko.
Mhm. Mhm. Yes.
Kuja tumuone, let's face him, maybe anaweza tusaidia."
Mhm. Yes. Yeah.
I went to Kendu Bay early in the morning.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo natembea tu lakini nasema tu wacha niharibu pesa kwa barabara sababu niende tu.
Wacha niende tu yani. Yeah.
Waone nimeenda wasiseme nimekataa.
Waseme ulikataa.
Nikafika Kendu Bay.
Mhm.
We faced the doctor.
Mhm.
Nikamweleza historia, akaangalia zile dawa, akasema, "Sasa hizi umekunywa zote na bado uko hivi, tutakupea gani?
Mhm. Mhm.
Hatutakupea dawa ingine, we will be wasting you, we need to know the reason."
Mhm. Mhm.
And I thank God for that doctor.
Mhm.
Akasema, "The first thing, pimwa COVID.
Mhm.
Pimwa COVID, we want to rule out iko ama haiko."
Yes.
Tukaanza kuzunguka kutafuta wale wa kupima COVID Homa Bay County.
Mhm. Yeah. Mhm.
Nikapimwa. I thank God it came out negative.
Mhm.
After more than 6 months katoka negative. Kurudisha report, kaangalia report akasema, ona, I said maybe it's not even COVID. Unaenda kwa daktari yoyote anakuambia ni COVID. COVID imeisha, but there's something in that chest and those lungs.
Something. Yes. Yeah.
Akaandika tests zenye nafaa nifanyiwe. Nikakimbizwa Aga Khan, akasema hii test inachukua 3 days. Mpeleke Aga Khan, I don't know how venye mtapush mpaka mnipatie majibu within 24 hours. Tujaribu kama tutamsaidia. Juu hiyo miezi imeenda mbali sasa.
Yes.
Nikapelekwa Aga Khan, nikaenda nikafanyiwa D-dimers test first. Nikarudishwa. Hiyo D-dimers after tumerudisha majibu, daktari akasema hapa kuna shida kubwa juu imetoka double coagulation, damu imeganda inaonyesha.
Yes.
Niwekwe kwanza kwa dawa, then baadaye nipelekwe kufanyiwa angiogram, ile video ya kifua.
Okay. Okay.
Nikafanyiwa hizo zote, damu ikaonyesha imeganda. Kwanza right side ndio ina shida sana, ndio inanisumbua mpaka sasa hata kama natumia dawa.
Yes.
Nikawekwa ward, I was at Kendu Bay. Nilikaa kwa ward 3 weeks, sijisikii, nothing. Nikaanza sasa vile walipata hizo majibu wakajua main problem ni damu ishaganda.
What happened? What caused that?
I think vile yani bed rest for long. Naona like mi hata nashuku ile wakati wale Waarabu waliniwacha, I was so weak I could not even move. Nilikuwa tu nashinda kulala tu.
So you were just sleeping all the time. Okay.
Kulala hata ukipinduka ni kulia ukilala, unalia ukilala. When I came to Kenya, unatoka hospitali unarudi kulala.
Yes.
I think that caused it. But virusi nao pia iliingia paka kwa lungs. Yeah.
Okay. So that was the main problem.
That was the main problem. Ndo ilikuwa sasa hiyo kuumwa mbavu, damu imeclot.
Yes.
Sasa mbavu huku chini ni kama zimekufa, yani part of the lungs could not access like blood, enough blood.
Okay. Sasa uliingia ukaanza kupata madawa, treating the same.
Yes, nikaanza nikiwa ward I was under 8 injections a day kabla sasa majibu itokee mzuri.
Yes.
Kudungwa hapa asubuhi, jioni, 4 4.
Yes.
Pewa madawa. Ndo wakati jibu ilitoka hiyo shida ya damu, dawa zote zikasimamishwa, nikaanza dawa ya hiyo shida. Anticoagulants ndo natumia miezi 3. Shindano kila siku, hata saizi imefika kama nishadungwa. Dungwa asubuhi na usiku. Sasa shindano ndo zinanipa shida.
Okay.
Zinatumia pesa mingi. Sasa hii shida ilijulikana wakati mimi mwenyewe nimeshazunguka hospitali.
You have spent all what you had.
I've spent everything. Hiyo ndio stress. Aki pesa, unajua shida ingepatikana mapema,
Ungespend more the way you have spent.
ninge spend, but shida ingeisha, pesa ingeisha pamoja na shida. Unaona? Sasa pesa imeisha, una treat something different. Shida umeijua, hauna pesa. And you have to live. Yeah.
Okay. Tuseme hali yako ya sasa, tuseme kwamba unaendelea, huo ugonjwa unaendelea kutibiwa, as in unaendelea kuisha hata kama pesa zimeisha, kuna matumaini?
Juu hiyo February mimi sikujua kama nitamaliza mwezi wa February nikiwa hai. Nashukuru Mungu. February ingekuwa tu mwisho wangu.
Yes.
Hii saizi ni April. I'm thankful.
Okay.
I'm thankful. I'm so much grateful.
Yeah.
Sikujua Dennis kama nitafika saa hii.
Kama utafika. Mungu yupo.
Hata kama sijakuwa fully recovered.
Okay.
Saa hii naweza amka hivi nitembee kidogo. Hata kama nafika saa zingine unatetemeka, unaanguka.
So for now you cannot be able to do anything.
I don't do anything.
Ni kulala tu?
Nalala, natoka nje. Hata saa hizi najitoa. Nilikuwa mamangu alikuwa ananitoa nje.
Okay.
Nikitoka hospitali, nilikuwa tu kulala. Walikuwa wananisaidia, wananishika, wananitoa nje.
Sahii naeza jitoa peke yangu nakaa hapo. Jua nikiona imekuwa kali narudi.
Pato.
Ningekuwa tu nakunywa hizo dawa lakini ningekuwa nishaenda kabisa.
Ukufe. Okay. Sasa tumekuja kwa eneo moja kwamba tunataka tuweke mambo wazi haya. Nimeshangaa kwamba ulikuwa Saudia. You know, I've been thinking you got an accident.
No.
Sijajua. We thank God kwamba ulikuja ukiwa safe and for now hata kama hali ipo unaendelea kushughulikia ugonjwa huo. Sasa tumekuja kuyaweka wazi haya na najua sababu yetu ya kushare ni ile tuone kama tutapata usaidizi, either maombi, either advice or pesa. So for now tuseme kwamba kwa siku unatumia pesa ngapi?
2,000.
Every day?
Shindano mbili 2,000, hiyo ndo inanikula zaidi.
Okay, where do you get that money?
I thank God for my friends, strangers, people that I don't know.
Uh-huh. Yes. Mm-hmm.
I post my stories all over my Facebook.
Yeah.
I just, mi huingia inbox ya mtu yoyote mwenye hata sijui, namwandikia, namwambia, shindano inanipa shida, I need to live for myself and for my babies.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Yes.
I just talk to anyone mwenye tu naona, namwandikia message.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
We have a WhatsApp group.
Mm-hmm.
I thank God for my friends, mpaka watu sijui walichangisha, bado wanachangisha, mtu akipata 10 anatuma.
Mm-hmm. Okay. Yeah.
They paid my bill 50,140.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They paid for my angiogram 24,000.
Mm-hmm. Yeah.
Wakaninunulia shindano zingine.
Mm-hmm.
Nimekuwa nikitumia, zikiisha na wa update. Mtu akipata 50 anatuma.
Mm-hmm. Okay.
But ni kama sai we have run out of all avenues.
Okay.
Shindano zimeniisha. Sai niko na ya leo jioni. So from there,
Mm-hmm. You don't know next.
I totally don't know what next.
Mm.
Niko na moja tu.
Lakini Mungu yupo, atafungua njia tu.
Yeah, I believe.
Kuna ambako umetoka, kama ulitoka Saudia kwa maana to be here, I know you wanna live. Na Mungu atafungua njia.
Yeah.
So tuseme for now, you need like how much ambayo itaku sustain kiasi maybe
Nafaa nitumie dawa miezi 3.
3 months, na every day lazima utumie 2000, so that's around
So lazima nitumie 2,000. Kwa hiyo miezi 3 180, but I've used the injections. Sahii mwezi na masiku kidogo.
Yes.
Yeah.
So if you get around roughly 150, it can help you.
Then hata nilikuwa nafaa kuenda physiotherapy once a week, but nilishindwa, siendi.
Because you una hela.
I told the mom here, sasa si kuenda physio 1500 per session, that's once a week. Sasa sina, tafanya nini? Nikamwambia nilikuwa nimeanza kutembea na mti tu. Nitembea so that kama mwili inaweza pata nguvu juu sasa sina pesa ya kwenda physiotherapy. Nafaa kuona daktari every once per 2 weeks. Kumuona ni 1000, lakini siendi.
Of which you don't have.
Siendi. Sasa nikienda napiga hesabu. Physiotherapy mara moja kwa wiki 1500. Kumuona 1000 in 25. Sio ninunue tu shindano. Na otherwise sina, yani mnaambia tu Mungu afungue tu njia.
Afungue njia tu.
Totally.
Okay.
I've tried.
Basi mpenzi mtazamaji, nataka nikushukuru kwamba it's a sad story, very emotional, na ni mambo ambayo yanafanyika katika dunia ambayo tunaishi, dunia yenye mambo mengi sana na mengi yamefichika. Kama si kutembea tunatembea, mengine hatungeyajua na wewe mwenyewe hungeyajua. Alifanya safari ya kwenda Saudia. Kwenda Saudia hakwenda kutafuta magonjwa ama matatizo, lakini safari yake ya kwenda Saudia imeleta matatizo makubwa sana, na wengi husema kwamba afadhali mtu awe maskini lakini si ugonjwa, kwa sababu ugonjwa unameza kila kitu, everything uko nayo, mpaka unakuta kwamba kweli umekosa matumaini ya kuishi. So tumekuwa tukiangazia visa vingi sana vya kwenda Saudia. Wengi husema hapana, mwadanganya. Wengi husema oh, ni vitu ambavyo mwatengeza, ni stage management, I don't know, but hapa ndo situation yenyewe, na unamuona mgonjwa amezungumza mwenyewe yale mambo ambayo yamemkumba katika nchi ya Saudia, na akaa kwamba mpaka sasa hivi badala angeleta pesa isaidie, tena ameanza kutoa pesa katika familia ili ipate kumsaidia. Kweli Waarabu si wote wazuri na si wote wabaya, lakini Baadhi si watu wema, na kama mtu kama huyu angepata yani matibabu pale, angekuwa kwamba hali yake ingekuwa vizuri, lakini ile tu kuambiwa nipeleke, nasikia ni Panadol, nasikia ni kupatiwa ndimu kama ni mambo na corona, yani they don't take your life, wanaichukua tu for granted. I don't know, ni hivyo kweli, yani they don't care, ile tu wewe ukuwe sawa ufanye kazi,
Bora uwe sawa ufanye kazi.
na ukikuwa mgonjwa Panadol.
Painkiller, Panadol.
Ndo picha halisi ya nchi ya Waarabu. Ukitaka kwenda kule, be prepared. Ukiwa mgonjwa, be prepared. Kuna dada ambaye alizungumzia pale kwamba amepewa sumu, bado kisa chake hakijatoka. Najua kwamba mnakingoja kilienda vipi, lakini kwa sababu tumekuwa na shughuli nyingi bado hatuja capture, lakini yupo na alienda kafanya operation pale Kisii. I think mliona hicho clip, wengi walikemea sana kusema kwamba mnaharibia Waarabu jina, lakini nitafika kule alafu kisha baadaye yeye mwenyewe atazungumza. Ukitaka kwenda Waarabu, be prepared. Mambo kama haya huenda yakakukuta, na yakikukuta gharama ni kwako. Si wote wazuri na si wote wabaya na si wote ambao wanawajibika. Ina depend tu mtu jinsi ambavyo ameamka na jinsi ambavyo amesaliwa. Kama ana utu, kama hana utu, mwenye utakufa. Sasa dada huyu tumepatana naye kwenye mitandao hii, jinsi ambavyo amezungumzia, na nikasema kwamba nitakuja kweli hata kama nimechukua muda. Leo imefika siku kwamba nije, na ndio wakati mwafaka ulikuwa kwamba tupate kutoa hichi clip apate kusaidika ama apate kupata msaada. Najua kwamba umemhurumia popote pale ulipo. Yeye atumia shilingi 2000 kwa matibabu, na uende kaa kwamba wewe watumia 2000 kwa kufanya shopping ya nyumba. Na kuomba kwamba upate kuspare tu, ikiwezekana kwamba wewe umtengee tu 2000 peke yake ya kupata shindano ya everyday. Mtu mmoja akituma 2, mwingine atume 2, mwingine atume 10, 50, akipata kitita cha 150,000, najua kwamba itamsukuma sana, na Mungu akiingilia kati, kwa sababu Mungu ndiye amemsustain sana. Akinyosha mkono wake, najua kwamba hiyo damu ambayo imeganda atarudi sawa, apate kufanya kazi ile ambayo itapatikana kidogo, kwa sababu ana watoto na ana familia, apate kushughulikia familia yake. Sijui kama ushaona kama umefika mwisho kabisa, kwa sababu yeye amekuja akaona tu badala waende maiti Nairobi, wacha nijipeleke Kisii. Yaani amekuja kama amekufa, ni mwili tu, but yeye anajua kwamba wakati kama nimeenda naenda kuzikwa. So mpenzi mtazamaji, wakati ambapo umefika mwisho, jua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na yupo katika upande wako. Hata kama unaona kwamba umekufa kabisa, uko kwenye shimo refu na hamna mtu atakutoa, Mungu atakutumia malaika apate kukutoa. Ombi langu la leo ni kwamba tupate kumsaidia dada huyu ili apate kupata hela ya matibabu, ipate kumsustain, apate kurudi katika hali yake nzuri, na nijue kwamba Mungu atatenda jambo jipya katika maishani mwake. Huwa tunaomba pesa, lakini huwa tunaomba maombi pia, kwamba ikiwa kwamba utasimama naye kwa maombi litakuwa jambo nzuri, na pia ukimpigia simu umpe tumaini, umpe na advice, najua kwamba litakuwa jambo nzuri na utampa matumaini ya kuishi katika dunia hii. Dunia ina mambo mengi, wanasema kwamba tembea ujionee, lakini mkabidhi kwenye mikono yake Mwenyezi Mungu, muombee, msupport na pesa, kile ambacho utapata kidogo, najua kwamba utakuwa umemuongezea masiku katika dunia hii. Sasa dada, naomba kwamba muda wetu umetupa kisogo, na yale ambayo tumeweza kusimulia hapa, naona kwamba kweli watazamaji wetu wameyapata kwa njia ambayo ni safi. Ningependa nimpe mama nafasi aongee, lakini kwa sasa mama nitakunyima nafasi, nije wakati mwingine. Sasa wewe utakuja kushuhudia kwamba mtoto kweli niliona ameenda, lakini sasa naona ako sawa na ndio yule anafanya kazi. Sasa si utanikubalia nije wakati huo ambao utakuja kutoa ushuhuda, sio? Asante sana. Sasa tupe namba ya simu ile ambayo na uko YouTube,
Facebook, WhatsApp, Instagram.
Facebook, uko kila mahali. So wakipiga simu dakika yote watakupata.
Ndiyo.
Tupe namba ya simu basi.
07 22 46 76 45.
07 22 46 76 45. Jina?
Wilkista Kemunto ama kwa Facebook Wilki the Kisii Antidote.
Okay, wasikia majina hayo kwamba Wilkista Kemunto, na bale kwenye mtandao wa Facebook ni Wilki the Kisii Antidote.
The Kisii Antidote. Antidote.
Ukimtafuta hapo utampata, na ukitaka kujua ama kuulizia mengi maswali yale ambayo sikuulizia hapa, unaweza kumuulizia pale inbox, na najua kwamba utakuwa msaada katika maisha yake, na yote tutashukuru Mwenyezi Mungu. Ukilitenda jambo jipya leo, jambo moja katika kiumbe chake Mwenyezi Mungu, Uweze kuyajua ni mangapi yale ambayo Mungu atayatenda katika maisha yako. Uko katika afya, umepandishwa cheo, umenunua gari leo, kesho wafungua kampuni, uweze ukajua kwamba ulisaidia mtu mahali and you deserve to have all those things because kuna kitu ambacho ulifanya mahali. Kuna watu ambao sometimes unakuta kwamba hawayaeki matumaini kwamba Mungu anafanya, lakini acha nikwambie, it depends with your faith. Wewe kuwa na imani, ita jina lake Mwenyezi Mungu, utayaona yale mambo ambayo hujawahi kuyaona. Na kama wataka kujua zaidi, tuulize sisi, tutakwambia. Nataka nikuage na kukuambia kwamba ili station yako moja unayoipenda Mwamogusii TV, tunasema ni Enkoro y'Omogusii. Tunazidi kutembea Kisii yote, hatujamaliza, ndo tumeanza. Mkuko na alika maua kwamba tumeanza kutembea. Huwa nasema mara kwa mara kwamba leo niko hapa, kesho niko kwenyu, kwa mazuri au mabaya. By the way, tu kuambia watu tuko hapa, kwa sababu unaweza kuta kuna watu wanatuangalia na labda wajui kama tuko nyumbani. Kuna marafiki zako ambao mlisoma nao na wajui kama unapitia hali kama hii. Kwanza ulisoma wapi?
Primary nilisoma Riaboli iko hapa chini.
Hapa chini Riabore.
Ya secondary Lona Waddington High School Nairobi.
Aha. Nairobi.
Then form 3 St. Denis Erongo iko pale juu kwa mlima.
Okay. Hivyo masomo umetafuna kutafuna. Ni kazi tu imekosa.
Kazi ndo hamna.
Okay. Na kuna marafiki wako wawili watatu ambao umepoteleana for long time, unaweza kumbuka?
Ya wapo.
Aha.
Nashukuru pia kwa wale marafiki zangu ambao wamenishikilia hadi wakati huu.
Mhm. Yes.
Sababu mi mwenyewe nilikuwa nimeishiwa kabisa, lakini wamenisaidia.
Yeah. Aha. Mhm.
Kama si wao, hata hizo shindano bado ningeacha na siku 2 ama siku 3.
Aha. Kweli, kweli.
Lakini wamenisukuma sukuma.
Hivyo kwa jumla ama kiwholesale unawaambia kwamba marafiki wote asante, utawapagua ama utaje huyu ache yule.
Nashukuru, nashukuru.
Asante sana.
Sitawabagua.
Hapa tuko kwenye kijiji kipi?
Riabore, near Metabayo Keroka Road.
Riabore, Metamayo Keroka Road.
Yeah.
Ukipita hii njia unatokea Kisima.
Kisima.
Okay, basi wapenzi watazamaji, mmejua sasa niko nyumbani, nimetembea nyumbani kabisa. Ni wajibu wako kujinyima kidogo, ujinyime mkate, ujinyime mawili matatu, at least tupate kusaidia maisha ya dada huyu ambaye ni mrembo kweli kweli, lakini ugonjwa tu ndo umemzidi. Mwenyezi Mungu apate kukubariki and don't forget to subscribe kwa channel yetu ya Mwamogusii TV ama Bro Dennis Onyamo ama Prophecy Audiovisual TV. We subscribe tu hapo utatupata. Tuko hapa kama Community TV na tunajaribu kusunguka kuangalia Kisii yote ikoje. Bono ntuni ntobagambi bali bono bakogamba Gusii engima. Tokwenda kirasi twatema kuri ng'anga itugotichie bikora. So subscribe to our channel tupate kusaidiana. Nisaidie nikusaidie. Msaidie dada huyu, you never know about your tomorrow kwamba ni wapi mtapatana. Hata kama mtapatana na yeye, mtapatana na Mungu mwenyewe, na najua kwamba atabadilisha maisha yako. May the Lord bless you. Tuonane wakati mwingine.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, Enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, Enkoro y'Omogusii. Tiga tubwatane amaboko tukonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tubwatane amaboko tukonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechandere
Mobwaterane.
oyo otabwati omwabo obwate moramomo oyo obwate omwabo obwate koboko changa nyora konya oyo omino.
Anchana mwensi buna bweanchete. Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Bara kigosingokora eba bomito kero mubwate enyangi ekero mubwate ekegeni kende bunyeketia amatanga mwarangeria omomura oyo korokwa ng'a Dennis Onyamo obwate chikamera chia kisasa mara chindege buna chikogenda igoro nkoba namba yaye yesimi mwanyebwata mwamorangeria ase rigori ria nse Dennis Onyamo. Mwamogusii bono television TV. Mwawochi obuya. Naende mwa subscribe rende nari mogokinia omwana oino ka. Ekero otagete ebiombe bibire powerful. Nobira. Agechete kwanire Paulo igotete abande tukorereka.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.